YOSHUA bin SIRA sura ya pili. Mwanangu, ukija kumtumikia Bwana, weka tayari roho yako kwa kujaribiwa. Ujitengenezee moyo ustahimili, wala usitaaluki siku ya kuteswa. Uambatane naye wala usijitenge tena, ili mwisho wako ukunzwe. Kila utakalopelekewa ulipokee kwa kuchangamka moyo, uyavumilie mabadiliko ya unyonge wako, maana dhahabu hujaribiwa motoni, na watu wateule karibuni mwa unyonge. Basi umwamini yeye, naye atakusaidia, ukazinyoshe njia zako na kulikaza taraja lako katika yeye. Enyi mnaomcha Bwana, zingojeni rehema zake, msigeuke upande, msije mkaanguka. Enyi mnaomcha Bwana, mwaminini yeye sana, thawabu yenu haitawapotea. Enyi mnaomcha Bwana, sasa tarajieni mema na furaha ya daima na rehema. Angalieni vizazi vya kale mkaone, nani aliyemtumaini Bwana akaaibika? Nani aliyekaa hali ya kumcha Bwana akaachwa? Nani aliyemwita akadharauliwa? Mradi Bwana yu mwenye huruma na rehema, husamehe dhambi na kuokoa wakati wa shida. Ole wao wenye mioyo ya woga, wenye mikono iliyolegea, wakosao waendao njia mbili. Ole wake aliye dhaifu wa moyo, kwa maana amekosa imani, kwa hiyo hatahifadhika. Ole wenu ninyi nanyi, enyi mliopotewa na saburi, mtafanyaje Bwana atakapowajia? Wale wamchao Bwana hawatayaasi maneno yake, wampendao watashika amri zake. Wale wamchao Bwana watatafuta mapenzi yake, nao wampendao watashika torati. Wale wamchao Bwana watajitengeneza mioyo na kunyenyekea machoni pake. Tutaanguka katika mikono ya Bwana, wala si katika mikono ya wanadamu. Kwa maana kama ilivyo enzi yake ndivyo zilivyo na rehema zake, na kama lilivyo jina lake ndivyo yalivyo matendo yake.